Huenda siku chache zijazo gari ndogo za abiria aina ya Hiace zikaondolewa kabisa katikati ya miji mikubwa yote kufuatia utekelezaji wa mkakati maalum wa kupunguza msongamano wa vyombo vya moto unaofanywa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini nchini Tanzania. Mkakati huo unalenga kuhakikisha leseni za kusafirisha abiria katika miji mikubwa zinazotolewa zinakuwa ni za magari makubwa badala ya hayo madogo yanayotoa huduma katikati ya majiji hayo. Mbali na hilo, LATRA pia imesema inaendelea kutoa elimu juu ya usafirishaji hasa kwa madereva wa bajaji katika maeneo mbalimbali nchini ili kuhakikisha wanafuata kanuni hususani za ubebaji wa abiria kwa kuzingatia kiwango kilichowekwa. Hayo yalisemwa baada ya kuwapo kwa malalamiko kutoka kwa baadhi ya wakazi wa mikoa tofauti ikiwemo Mwanza, Morogoro na Arusha, ambapo baadhi wanadai kuendelea kuwapo kwa magari madogo ya abiria ni kutoendana kwa ukuaji wa miji. Namnukuu, Arusha ni mji mkubwa, kuwapo kwa hivi vigari yani vihaisi ni fedheha. Kwa kwanza havikupi uhuru wa kukaa wala kusimama, haviendani na hadhi ya mji ilivyokuwa. Ni vyema suala hili liangaliwe vizuri, amesema Patrick Mushi, mkazi wa Majengo Mapya mkoani Arusha. Maneno yake yanaungwa mkono na Janet Masha ambaye ameiambia Mwananchi Digital kuwa uwepo wa vigari hivyo ni kushusha kiwango cha mji wa Arusha. Malalamiko hayo pia yanatokana na mkoa wa Morogoro ambapo wananchi wanataka hatua zichukuliwe ili gari hizo ndogo zisiingie mjini. Namnukuu, uwepo wake hata hadhi ya mkoa tu inapotea. Sasa usiombe ukae siti ya karibu na mlangoni na wengine akae mbele yako, mnaangaliana, mnapomuliana, mguu wake mmoja unapita katikati ya mguu wako. Si rafiki hili suala hata kidogo, amesema Neema Salimu, mkazi wa Nane Nane mjini Morogoro. Kufuatia swala hilo, mkuu wa kitengo cha mawasiliano LATRA Salumu Pazi ameiambia Mwananchi Digital kuwa tayari wameanza kutekeleza mpango maalum wa kupunguza msongamano wa magari katikati ya miji kuanzia jiji la Mwanza. Kwa mujibu wake, kinachofanyika ni kutotoa leseni mpya kwa gari ndogo za abiria na badala yake wanatoa leseni hizo kwa magari makubwa. Namnukuu, Mwanza tumepunguza sana magari haya madogo. Arusha tumeanza kufanya uelimishaji wa wadau wa usafirishaji na wakati mwingine tunawashauri waungane kuongeza nguvu ya mtaji ili waweze kuwa na vyombo vya kubeba abiria wengi, amesema Pazi alipozungumza na Mwananchi. Amesema muunganiko huo unafanywa kupitia chama cha kuweka na kukopa yani SACCOS ili kuweka urahisi wa mashirikiano katika utoaji wa huduma hiyo.
Sawa.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Jacobo, naishi Kirumba, Mwanza.
Jacob nani?
Jacob Boaz. Yes, mimi nakaa Kirumba hapo.
Sasa pengine una maoni gani kuhusiana na kauli ya serikali kutoka
Maoni mimi nawaunga mkono kabisa ya daradara hizi haisi zikiondolewa sio mbaya, kwa sababu kosta hizo ni kubwa, kuna nafasi, kuna hewa ya kutosha, lakini pia inaweza ikaokoa ule msongamano, kwa sababu ambapo kuna daradara kuna haisi mbili ni sawa na hiyo kosta moja. Kwa hiyo ni nzuri, mimi naunga mkono kabisa, iko vizuri.
Mbali na magari hayo madogo, pia LATRA imesema inafuatilia kwa ukaribu suala la usafirishaji wa abiria kwa kutumia bajaji katika maeneo mbalimbali ili kuhakikisha usimamizi wa sheria unazingatiwa. Hiyo ni baada ya kuwepo kwa bajaji zinazobeba zaidi ya abiria watatu wanaotakiwa kwa mujibu wa sheria. Naye Pazi anasema kwa kawaida bajaji haziruhusiwi kufanya kazi zinazofanywa na daladala za kuzidisha idadi kwa kiwango kinachotakiwa. Namnukuu, tunawaelimisha kwa kushirikiana na halmashauri za mkoa ambazo ndizo zinahusika kupanga vituo kuhakikisha uzingatiwaji wa sheria unafanyika, amesema Pazi, mwisho wa kunukuu. Awali Mwananchi ilifanya uchunguzi na kuangalia utendaji kazi wa bajaji hizo katika baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam na kushuhudia ukiukwaji wa sheria ukifanyika. Hali hii imekuwa ikitishia usalama wa abiria hasa pale ambapo baadhi ya bajaji zimekuwa zikiongeza abiria hata kwenye kiti cha dereva. Kitendo cha abiria kukaa kwenye mbele kinaweza kumsababishia dereva kukosa utulivu mzuri wa kukiongoza chombo, jambo linaloweza kuhatarisha usalama wa abiria wawapo safarini. Akizungumza na Mwananchi, mmoja wa madereva wa bajaji Ismail Shabani amesema mara nyingine wanalazimika kubeba abiria wengi kutokana na ufinyu wa vyombo vya moto. Namnukuu, mara nyingi wateja wanasisitiza kukaa wengi hasa wanapokuwa na haraka haraka au hawana pesa za kulipia bajaji mbili, amesema Shabani, mwisho wa kunukuu.
John Mashauri ambaye pia ni dereva wa bajaji Mwenge jijini Dar es Salaam amesema kwa kawaida bajaji inaruhusiwa kubeba abiria watatu, lakini kuna wakati wateja wake wanataka wabebe hata wanne ama zaidi. Namnukuu, kwa upande wa kibiashara, tunapokataa tunaweza kupoteza mteja. Wengine wanaweza kusema watatafuta bajaji nyingine inayokubali kuwabeba wote, hivyo tunajikuta tunakubali ili kuepuka kupoteza kipato, amesema John, huku akiiomba serikali kutoa elimu kwa abiria pamoja na semina kwa madereva wa bajaji. Wakati madereva wakirusha lawama kwa abiria, wenyewe wamekanusha wakisema idadi ya abiria kwenye bajaji huchochewa na madereva wenyewe. Filipo Edison amesema wakati mwingine madereva wamekuwa wakishawishi abiria kwa kuwapunguzia nauli wanapokuwa wengi. Wakati mwingine dereva anaweza kusema mkiwa wengi nauli inapungua kidogo na inakuwa nafuu, na hiyo inatushawishi. Kwa hiyo tunakubali kwa sababu tunapunguza gharama ya usafiri, amesema Edson, mwisho wa kunukuu. Hili linasemwa wakati ambao zipo kumbukumbu mbalimbali za ajali za bajaji ambazo zilikuwa zimebeba abiria wengi zikisababisha vifo na majeruhi. Moja ya tukio lililowahi kushangaza wengi ni lile lililotokea Dodoma mwaka 2022 ambapo bajaji ilikuwa imebeba abiria wanane na kugongwa na gari ndogo ambapo watu watatu walifariki dunia na wengine kujeruhiwa. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.